Hello na karibu katika video hii ambapo tunakwenda kuangalia system mpya kabisa ndani ya Blender ambayo inaitwa Geometry Node. Hii hapa ni kama vile modifier, lakini ndani yake inatumia system ya node. Kwa hiyo ina uwezo wa kufanya mambo mbalimbali. Ingawa sasa hivi bado ni mpya sana na bado anaidevelop, lakini tunayo katika Blender 2.920 ambayo ni alpha stage. Unaweza ukaidownload katika website yao, yani website ya Blender hii hapa, ili uweze kupata hii Geometry Node. Inafanya mambo mengi sana na it's very cool. Tunaenda kuiangalia na tutaenda kuangalia kwa mfano wa kitu kama hichi, yani motion graphic kama hii hapa ambayo tunaiona ina display katika screen sasa hivi, ipo ndani ya blend file hii hapo. Okay, jina langu ni Geoffrey Mayolo wa Cg Yollo. Kwa hiyo twende pamoja tukafungue blend file jipya ili tuanze kazi. Okay, hapa tayari nina Blender, yani blend file jipya, nimefungua Blender hapa. Nina cube, nina kamera, nina hiyo taa, lakini katika cube nitaenda kukuonyesha kidogo hii geometry node jinsi inavyofanya kazi. Of course, hii ni layout hapa, ninakwenda ku divide hii window, yani workspace, ili nipate pia workspace nyingine huku chini, ambayo hii huku ya chini nitaenda kuibadilisha iwe kuwa geometry node, ambayo ni hii hapa geometry node. Huwezi kuipata kwenye Blender zozote hizi za chini hizi, utaipata kuanzia Blender 2.92. Okay, hii hapa, so geometry node. Nikichagua unaona kwamba uwanja hapa umebadilika na umekuwa ni node system, lakini ni uwanja wa node system, lakini ni upande wa geometry nodes. Okay, nikiwa bado nimechagua hilo box hapo, nikienda katika modifier hapa, unaweza kuona kwamba kuna modifier nyingine ambayo inaitwa geometry nodes, hii hapa. Na hii hapa unaweza kuiweka kutumia hapa hapa au ukiclick new hapa, hiyo modifier itakuja kuji-add hapo. Okay. So mna click new hapa, umeona kuna modifier imeji-add hapa. Unaweza ukaipa jina lolote unalolitaka hapa, na unaweza ukaipa ukatengeneza jina la node system yoyote unayotaka hapa. So labda tuite hivyo hivyo geometry node, lakini system ya node tunaenda kuitengeneza hapa, tuandike EX kwa maana ya kama vile exercise. Okay? So hapa hivi tunakuwa tuna hizi input na output nodes ambazo ni just tu hapa katikati wamekuachia space ya wewe kuongeza node yoyote ambayo unataka kwa ajili ya kufanya modification ya kitu chochote, kitu husika ambacho unacho. Okay. So nikisema shift A unaweza kuona kwamba kuna add menu hii hapa, ambapo vile vile unaweza uka add hapa hivi. Okay? Yeah, hapa hivi. Add hizi hapa. So mimi napenda shortcut shift A, unapata hiyo add menu ambapo kuna attribute, color, geometry, input, mesh point, utilities, vector, group, layout, na ndani yake kuna mambo mbalimbali humo ndani yake. Okay? So kwa mfano nikienda hapa kwenye mesh, unaweza kuona kwamba kuna boolean, kuna edge split na kadhalika. Nikichagua kwa mfano hapa subdivision surface. Wote tunajua subdivision surface jinsi inavyofanya kazi. Nikisema add hiyo node ya subdivision surface, ni hapa ni node tu. Nikitupia hapa katikati, unaona kwamba hili box nililolichagua na kuongeza hii subdivision surface kama node hapa linakuwa limejisubdivide namna, na nikiongeza level unaweza kuona kwamba level zinaongezeka hapo hivi. Ni kama vile tunavyokuwa labda nikishift A na ku add box ya kawaida hapa, ni kama vile tunavyokuwa na box au mesh yoyote hapo, afu tukaenda moja kwa moja katika modifier, afu tukasema kwamba to subdivide. Unaweza kuona kwamba una subdivide. Hii ni node ya kawaida inatumika katika kusubdivide hapa, na huku tumetumia system ya node ambayo ni geometry nodes. Of course wanaenda kuitengeneza inakuwa complex sana, lakini kwa sasa hivi kuna haya mambo machache na mimi nakuonyesha vile ambavyo sasa hivi ilivyo. Okay, so hii hapa labda ni delete, okay? Alafu nikasema labda niwe nina mesh nyingine hapa ambayo ni plane hii hapa. Okay. Labda isiwe plane, labda iwe Susan Monkey huyu hapa hapa pembeni, and then naenda ku scale awe mdogo kabisa namna hiyo, okay? Hapa hivi pembeni. And then ninaweza kuchagua hii box and then shift A nikaenda kwenye point, nikasema point distribute, hizi hapa point distribute hii hapa, yani hii inaenda ku distribute point katika hili box nililolichagua. Kwa hiyo nikiweka hapa unaweza kuona kwamba kuna vipoint vimejidistribute hapo hivi, na nikiongezea hii namba hapa ni kama vile ina density maximum, yani zinaongeza namba hivyo across the box, lakini zinakuwa katika umbo lile la box. So kwa sasa hivi naweza kusema kwamba ni hizo, lakini labda nizipunguze kidogo, labda ziwe namba 2. So namba 2 ni point hizi hapa. Hizi point nizo zidistribute hapo hivi. Naweza nikasema shift A alafu nikasema kwamba ninataka nizitengenezee instance, okay? So point instance labda hivi. So nikisema point instance Nikasema hii hapo, and then nikachukua point instance ya huyu monkey hapa. Unaweza ukaona pia anatokea, yani kwamba zile distribution zote tulizozifanya pale, zile point ambazo nikiclick M nikihide, hizi point tulizozitengeneza hapa zote zimekuwa replaced na huyu Susan Monkey hapo. Nikifanya awe mdogo zaidi alafu nikaweka hiyo origin point iwe katikati, unaweza ukaona nikichagua tena hapa hizi, okay, naweza nikazichagua nikiwa hapa kwenye cube. Okay, nikiclick M kwenye hii hapa, unaweza kuona kwamba zile point zote zimegeuka kuwa hivyo vichwa vya Susan Monkey huyo hapa. Nikimfanyia awe smooth, zote zinakuwa smooth. Okay, so hapa hivi naweza nikafanya ziwe nyingi au nikafanya ziwe chache, vile tu mimi ninavyotaka kuzi distribute. So yeah, hiyo ni power ya hii hapa geometry node ambayo tunakwenda kuiangalia. Of course, mimi ule mfano nilitumia torus ambayo ni add kwa shift A, alafu nikawa na hiyo cube, alafu nika add tena na hii hapa torus. Sasa kitu nilichokifanya ni kwamba nilifanya cube hizi ziende kujidistribute, kutengenezea point, bali ziende kujidistribute katika kila vertex ya hii torus hapa. So naenda kuchagua hii box, naenda kutengeneza katika shape ambayo mimi naitaka iwe. So katika edit mode control R kwa ajili ya ku add loop cut hapo, alafu S kwa ajili ya kuscale na scale namna hiyo, and then nachagua kila kitu hapa, control and B kwa ajili ya kutengeneza bevel, inaenda kuwa na bevel ya namna hii. Probably namna hii inatosha kabisa. And then katika edit mode nikiwa nimechagua kila kitu, naifanya iwe ndogo kabisa kwa sababu naenda kuidistribute katika kila vertex point ya hii torus ilipo, na yenyewe ndio inaenda kuidistribute across. So yeah, mpaka hapo ipo vizuri. Hii torus nitapenda ikae juu ya grid, kwa hiyo nitachukua G and Z and then nitaiweka hapa, at least hapa juu kidogo, probably hapa hivi inatosha namna hiyo. And then haka hapa nakaweka chini kwa sababu hako hatutataka kaonekane, na hii torus vile vile nataka ikae juu ya ground, kwa hiyo itakuwa ni plane, enda kuiscale namna hii. So hii hapa ni setup tu ambayo nilikuwa nimeifanya. Haka kapo chini ili hata kipindi una render kasionekane. Sisi tunataka kaonekane kapo distributed katika hii torus. Okay. So yeah, ninakwenda kuondoa hii modifier hapa kwenye hii cube ambayo tulikuwa tunaifanyia mazoezi mara ya kwanza, bali naenda kuiongezea katika hii torus. Naenda ku add hiyo modifier katika torus. So hapa naenda kusema add modifier, naenda ku add geometry nodes, and then kumbuka kwamba hapa tulikuwa tunadili na hii EX ile pale. Okay, nikiklik hapo unaweza kuona kwamba tulikuwa tunadili na hii hapa, ingawa hatukuifanyia kitu chochote. Kwa hiyo karibia zote sasa hivi zinafanana kwamba zina input na output, ila tu nitaka niku notify. Okay, so yeah, tunaendelea na hii hapa EX kwa maana ya exercise. So tunaenda ku distribute hizo point across, yani aka ka box tunaenda ku distribute katika his point za vertices. So nikiwa nimechagua torus, shift A hapa katika geometry nodes, naenda kusema kwamba hapa kwenye point naenda kudistribute kwamba point instance, naenda kutengeneza instance ya hizo cube hizo. So instance ya nini? Instance ya hizo cube. Kwa maana hiyo haka ka cube nitaenda kukafill hapa, na kuna namna mbili ya kufill. Either ukiclick unaweza ukakachagua hako ka cube kama ume kapa jina, labda tuseme labda dist kwa maana distribute. Okay, nikirudi kwenye torus hapa hivi naweza nikaja nikachagua hii hapa dist, au nika click haka karamu hapa, alafu nikaenda kule ilipo hiyo point hapa tap, alafu nikakachagua namna hii moja kwa moja hilo jina la dist litakuja hapo. So nikichagua hii node alafu nikaenda kuidrop hapa, unaweza kuona kwamba ile torus katika kila vertex moja iliyopo katika hii torus kumetokea hapo ka box namna hiyo. So kama unataka kawe kadogo, yani point zako hizi box ziwe ndogo, unaweza ukaziscale na tu namna hii, yani katika edit mode ukascale namna hiyo. Ila vile vile njia nyingine ni kwamba ukichagua unaweza ukasema shift A afu ukaja hapa kwenye attributes. Hapa kuna attributes za aina tofauti tofauti. Kuna hii hapa ambayo tutaiangalia sasa hivi na kuonyesha mfano. Mimi hatutaenda kuitumia katika video hii. Attribute fill hii hapa, nikiichukua before hapa point instance hapa ninataka nizi scale. Kwa hiyo niki drop hapo hivi ikawa imejiconnect namna hiyo. Katika attribute hapa naweza nika type scale, usikosee spelling, yani scale namna hiyo. Unaweza kuona kwamba kila kitu kimedisappear sasa hivi, lakini vimedisappear kwa sababu value tulionayo sasa hivi ni ya 0. Kwa hiyo imescale kila kitu katika 0. Ndio maana katika macho hatuwezi tukaangalia tukakiona hicho kitu, ila katika 1 maana yake kila kitu kipo vile vile, yani scale ya 1 ni sawa sawa na origin jinsi kilivyo hicho huko chini. Lakini unaweza ukaenda above au below. Below ni kwamba una scale kiwe kidogo zaidi, Ndogo kuliko hii hapa. Na zaidi ya moja, yani ukienda up maana yake unataka iwe moja zaidi ya hii hapa. Na kama unavyoweza kuona kwamba inazidi kuwa makubwa mpaka pale ambapo wewe utaamua yawe makubwa namna ipi. Okay, hiyo tu nilikuwa nakuonyesha, lakini mimi sitoenda kuitumia. Unaweza ukaitumia ukaiacha tu hapo, haina effect ya aina yoyote. Okay, so control and X kwa ajili ya kuidelete, niache kitu kama kilivyo. Okay, naenda ku deal na hapa before, lakini kitu ninachoenda kukifanya ni kwamba tunakwenda kutengeneza system ambayo itakuwa inaruhusu baadhi ya hizi points zionekane na zingine zisionekane. Sasa nini kitafanya zionekane na zingine zisionekane? Okay, nikirudisha ile attribute ya fill, attribute fill hii hapa kwa ajili ambayo tulio type scale, yani tulitengeneza iwe kama ina scale. Unaona kwamba ikiwa scale ya 0, yani tukiscale kila kitu katika 0 hakionekani, ila katika moja kinaonekana. Sasa ndicho hicho hicho kitu ambacho tutaenda kukifanya, ila tutatumia system ya vertex group. Vertex group, yani ukija hapa hivi unaweza kuona kuna hizi vertex group, kwamba tuki add vertex group, vertex group zinahesabika 1 na 0, yani 0 hakuna influence, 1 kuna influence. Hapo katikati pote ni kwamba either kuna influence kidogo hivyo yani na kadhalika. So ndio kitu tunaenda kukitumia. So nikiwa nimechagua hiyo torus hivyo hivyo na hizo point namna hiyo, naenda katika modifier hapa and then na hide, yani kama vile na untick, na feature kaka screen kwamba isionekane hiyo modifier hapo, and then naenda katika vertex group hapa katika object data hapa, and then ninakwenda hapa katika torus vertex group hapa na add group jipya ambayo hii hapa naenda ku rename kwamba proxy, hiyo tunaitwa proxy namna hiyo. So hili proxy naenda kutengeneza influence ya 1, yani hapa naenda ku assign katika edit mode kila kitu nikiwa nimekichagua na assign weight ya 1 hapo hivi. Kwa hiyo moja kwa moja nikienda katika control and tab alafu nikaenda katika weight paint, unaweza kuona kwamba lote limekuwa la jekundu, yani kwa sababu weight iliyopo sasa hivi ni 1. Niki add nyingine hapo unaweza kuona kwamba group hili hapa halina weight yoyote, ni kwamba rangi ya ikiwa ya blue manake hakuna influence yoyote. Ingawa of course kwa sasa hivi hizi influence hazina issue yoyote kwa sababu zinaenda kuwa modified na modifier, lakini yeah, we add tu upate influence hii hapa. So yeah, turudi katika modifier hapa, naenda ku add modifier mpya ambayo inaitwa hii hapa vertex weight proximity hii hapa vertex weight proximity. So baada ya kui add hapo inakwenda kuwa chini ya hii hapa geometry nodes. Kihalisia inatakiwa yenyewe iwe juu. Kwa nikiclick hii hapa geometry node naweza nikaisafirisha ije nikaidrop huku chini huku. Okay, hapo hivi. So hapa kwenye vertex group hapa nika add hii hapa proxy ambayo tuli rename huku hivi inaitwa proxy. So hapa chini nika add target kwamba tuna target nini, yani kwa ajili ya kitumike kama vile ndio influence, yani kwamba kikiwa karibu hicho kitu kutakuwa kuna influence fulani. So ninakwenda ku add hapa empty, narudi katika object mode, shift A, naenda ku add empty. Hiyo empty inaenda kuwa hii hapa sphere hii hapa namna hiyo, lakini inaenda kuipunguzia ukubwa, so inaenda kuwa kubwa fulani, at least hiyo 0.42 inatosha hii hapo. And then naenda kuiweka hapa karibu na torus, yani katikati katika wireframe mode unaweza ukaona vizuri hapa hivi. Ni baada ya kuiweka hapo, ninachagua hii hapa torus tena, and then naenda katika modifier, nachagua hii empty kama vile ndio controller ya influence. So hapa hivi naenda kujaza empty. Nikirudi tena nikiwa nimechagua hiyo empty, nikirudi katika weight paint huku, unaweza ukaona hakuna chochote kilichotokea kwa sababu inatakiwa huku chini kuna hii hapa proximity mode. Chagua kwamba tunaenda kutumia geometry. Baada ya kuchagua geometry, tunaweza kuona kwamba tayari influence hapo imebadilika kidogo. Okay? So geometry tunaenda kuchagua ni kwamba hapa hivi kwa mfano uki influence yake, yani katika ukipunguza hii namba unaweza ukaona kwamba mambo yanabadilika, yani kwamba either hii object, yani empty ikiwa karibu, maana yake kutakuwa hakuna influence hapa katikati, kutakuwa blue, na huku kwingine kote ambako ipo mbali kutakuwa ni kwa rangi nyekundu, yani kwamba kuna influence. Of course hapa kwenye fall off unaweza ukatafuta fall off nani, fall off ambayo ni nzuri. Mimi napendaga kutumia smooth ili kuwe kuna smooth transition huko, lakini vile vile hapa hii labda tukaipunguzia kidogo kuwe kuna smooth transition zaidi. Okay, so kinachotokea hapa hii empty tukiwa tunaibadilisha, labda tukiweka hapa hivi, Unaweza ukaona hapa hivi ile influence inahama pamoja na hiyo empty namna hiyo. So yeah, mimi nataka kinyume chake. Of course tutakwenda kuangalia, lakini kwa sasa hivi tuiache kama ilivyo namna hiyo. Okay, turudi katika hii hapa geometry node, na utarudi kwa kuichagua yenyewe. Yaani ukiichagua huku hivi hizi node system zitaonekana. So nakwenda kusema shift A, okay? Shift A and then inaenda ku add attribute mix hii hapa. So baada ya kuchagua mix unaweza kuona kwamba imekuja ina mambo mengi huku juu, ina mix, yani kwamba ni factor, na tunaichagua tu ni mix hivyo hivyo kama ilivyo. Hapa hivi kuna factor ambayo ni sasa hivi ni float. Float ni number, yani maana yake float ni number. Okay? Na hapa hivi kuna attribute A na attribute B. Unaweza ukawa una attribute mbili ukazichanganya kwa factor hii hapa. Sasa hivi ni float. Float ni zile 0.1, 0.2 na kadhalika, hizo ni float. Okay? So yeah, nadhani utazidi kuzizoea. Huku chini hapa hivi ndio kuna hiyo factor ambayo ni float nimekwambia hapa hivi, ambayo ni 0.5 kwa sasa hivi. Lakini hapa chini pia kuna A and then kuna hii hapa B kwa hapa nyingine. Yaani kwamba unaweza ukachanganya A na B alafu matokeo yake ndio tutapata hapa chini, kwamba matokeo unataka yawe nini. Na mchanganyiko utategemea na hii hapa float jinsi ilivyosetiwa. Kwa sasa hivi ni float, lakini sisi tunaenda kuibadilisha. Okay. So yeah, sisi tunaenda kuibadilisha hii factor kwanza. Factor tunataka iwe attribute na yenyewe, na hiyo attribute tunataka iwe ni proxy. Ile proxy, yani ile jina tuliyolipa hapa, kwa sababu ina uwezo vile vile ya kutambua vertex group ambayo inatumika ndani yake. So jina tunayotumia ni proxy. Kwa hiyo hapa hivi factor nataka iwe proxy ili itumie ile weight paint ambayo nilikwambia. And then hapa A tunaenda kujaza kwamba tunataka i scale, yani kwamba kuna scale, na matokeo huku chini tunataka yawe ni sawa sawa na scale namna hiyo. So baada ya hapo hii node ukidrop hapa hivi unaweza ukaona kwamba tunatakiwa tupate yale matokeo kihalisia, lakini hatuyapati kwa sababu hii geometry node hapa sasa hivi bado tulikuwa tumeihide akaka screen. Nikienda kuka turn on unaweza kuona kwamba tayari tumepata matokeo fulani hapa ambayo tunayataka. Yani yeah. So nikiwa naitembeza hii empty, yani nikichagua nikipress G alafu nikawa naitembeza pembeni mwa torus namna hii, unaweza kuona kwamba kote ambako hakuna ile influence ya ile weight paint. Nataka nikuonyeshe tena weight paint hapa, huku kote huku ni kama vile hakuna, alafu hapa tu ndio kuna influence. Lakini sasa sisi huku katika lower let's make 2, alafu huku katika higher let's make kuwe kuna at least labda 0.1, and then hii hapa labda tuipunguze zaidi, alafu turudi huku, okay, and then to turn on hii hapa. Unaweza kuona kinyume chake inaweza ikawa ni hii hapa, okay, yani kwamba tuna influence, okay, labda hii hapa tunaweza tukacheza nayo zaidi, labda hii tuweke iwe 0 kabisa, ni kwamba, and then hii hapa tuipandishe namna hii, labda isiwe 0 bali tuiongeze ongeze namna hiyo, and then hii labda tuipunguze, okay. Nikihold shift naweza nikaipunguza kwa uzuri zaidi, so like so. So hapo hivi unaweza kuona kwamba unapata hii hapa effect ambayo ipo namna hii, okay, kwamba hilo box likikaribia, kila box ambalo limetengenezwa katika ile torus linakuwa linajificha, yani linakuwa linatengeneza influence ya zero. Lakini ukitaka kinyume chake, maana yake hapa let's make 2 and then let's make 1 kwanza, no, let's make 0, alafu hapa let's make something bigger, ni kubwa, tukatembea hii haya tukaiweka iwe let's make 1 point, yeah, hata 1 point something hivyo, na huku labda tuongezee kidogo hivi, tupunguze kidogo, yeah, namna hiyo. Juu lower nimeweka 0.27, chini nimeweka 1.4 namna hiyo mita. So hili box nikiwa nalitembeza unaweza kuona kwamba na yenyewe inatembea hivyo. So hebu ngoja mimi niweke pale ambapo nitafurahia, sitaki iwe ina influence kubwa namna hiyo. So okay, yeah, nimeweka kuwe kuna influence hii hapa ambayo ni ya 0.25 and chini nimeweka iwe 1.1. Alafu kuna fall off ya smooth, unaweza ukaweka yoyote ile ambayo wewe unaizania kwamba hata ukacustomize vile unavyotaka wewe. Mostly unaweza ukatumia tu hii hapa linear ambayo ni sharp, au ukatumia hii hapa root, au ukatumia hii hapa smooth. Mimi natumiaga smooth by the way, ingawa hata root hii nimeona inaonekana vizuri bado, lakini yeah, tatumia smooth.
Okay, so baada ya kufanya hivyo upo tayari kwa ajili ya kuadd camera na kufanya animation ili uweze kurender hiyo video yako au yeah, hivyo tu. So hapa hivi nipo frame ya kwanza na nataka hii hapa izunguke hii torus, yani izunguke vizuri kabisa. So naenda kusema Shift A and then naenda ku add curve, na hii curve naenda ku add hii hapa circle, and then hii hapa hako ka empty na hold Alt and G ili ku clear location yote iliyotengenezwa hapo, ila naenda ku add constraint ambayo inaenda kuwa hii hapa follow path. Naenda kuiambia hii i follow path ambayo path yenyewe ni hii hapa pembeni. So nikipick ni hapa busy ya hii hapo, so itakuwa inaweza kuifollow. Nasema hapa fixed position na hapa follow path, kwa maana hiyo nikiwa naitembeza inakuwa inatembea namna hiyo. Okay, so yeah, nataka ianzie 1 hapa, naweka keyframe ya I and then naenda frame ya labda 20 naweka 0 and then I, alafu naangalia speed. Okay, speed ni kubwa, kwa hiyo ninaweka kidogo iwe inatembea kidogo kidogo namna hiyo, and then utaona vizuri hata katika dope sheet hapo ukibadilisha iwe iende katika dope sheet hapo, au tu uende katika moja kwa moja katika graph editor ambapo ni hapa graph editor, ukachagua hizi key zote kwa kuhit A and then uka place T and then ukasema kwamba zote ziwe linear, kwa maana hiyo ina speed moja, hamna easy in na easy out. Alafu ukasema shift and T, no, shift and E, alafu ukasema linear extrapolation namna hiyo. Kinachotegemewa ni kwamba baada ya kuchagua hiyo linear extrapolation, maana yake ni kwamba hii inatakiwa isisimame kama vile graph unavyoona kwamba inashuka namna hii, yani kwamba animation inatakiwa iendelee, lakini tazama yenyewe ikifika hapa inakuwa imesimama. Ni kwa sababu hii hapa offset factor ina influence ya 0 mpaka 1 tu, zaidi ya hapo haifanyi kazi. So ili iweze kufanya kazi, nimegundua kwamba unakuja katika frame ya 75 hapa, ambapo ndio keyframe ya mwisho hapa 75, and then unaenda 76 labda niseme, si ndivyo? Ukifika hapa unakwenda kuirudisha irudi 1, yani hii offset factor irudi kuwa 1, and then hit I kwa maana ya kuweka keyframe hapo hivi, and then baada ya kufanya hapo chagua hizi keyframe zote katika graph editor and then shift and E and then make cyclic hapa hivi namna hiyo. Ukisha make cyclic, maana yake itakuwa inajirudia over and over namna hiyo bila mwisho. So hata ukienda kuongeza labda nikibadilisha hapa iende katika timeline, hata ukienda kuongeza hii hapa end frame ya animation yako itakuwa tu inaendelea kuzunguka hapo hapo bila kuchoka. So hapa hivi tayari upande wa effect tumeshaipata ndani ya Blender. So ninakwenda kuongeza kamera alafu naenda kurender kutumia EV ili tuweze kuona. Okay, so hapa naenda kusema Shift A kwa ajili ya kuadd kamera. Kamera yetu ni hii hapa na imedondokea hapa katikati. Of course kumbe tuna kamera ambayo ni hii hapa, labda naweza kaifuta kwa kuwa tumeadd hapa. Okay, so nikienda number pad 0 nakuwa naona through the camera. G and Z tunaivuta iwe juu namna hii, so naenda kuwa na kamera naiona namna hiyo. Ila katika output settings hapa naenda kuibadilisha hii resolution ya X, nataka iwe 1080 pia, yani 1080 kwa 1080 ili iwe rahisi hata wewe kupost katika Instagram. So Control C and Control V ili iwe 1080 na 1080. So yeah, G and Z naenda kuifanya ijae hapo kwenye screen, and then naenda katika render engine hapa, nakumbuka kwamba natumia EV kurender, so render engine hapa hivi. Alafu ninachoenda kukifanya ni kwamba ninachagua hii plane tulio add hapo hivi, naenda kubadilisha huu uwanja ambao tumemaliza nao kazi, naenda kubadilisha unakuwa katika shader editor ili niweze kuadd shader. Nasema new material kama new shader, and then hapa katika base naenda kubadilisha iwe labda dark, yani dark fulani hivi, na hii hapa roughness naenda kuibadilisha iwe almost to something like that. And then yeah, huku kwenye kamera unaweza ukachagua kamera pia, alafu ukaenda katika camera properties hapa katika viewport display hii hapa passepartout out, ukaturn all the way to 1 ili huku kwingine kote kuwe black. Tuangalie tu hapa kamera inapoonyesha. So yeah, kingine tu hapo nili animate zile rangi, okay? Ili uweze kuanimate zile rangi, chagua kale ka box ka huku chini aka, and then baada ya kukachagua Kana material tayari nishakaongezea. Kama hakana unaweza ukakapa new material, lakini unaweza ukakapa rangi yote ambayo wewe unataka. Kwangu mimi nilianza na blue hapa, and then nikiwa katika frame ya kwanza nika hit I kwa maana ya kutengeneza keyframe hapo, afu nikaenda katika frame labda ya 28 labda tuseme hapa, and then nikabadilisha tena rangi ikaenda nyekundu, and then nikatengeneza I kwa maana ya kuweka keyframe nyingine. Nikaenda frame ya mbele tena, labda ya 51 let's say, hakuna principle hapo, nikaweka iwe hii hapo, and then I tena, and natengeneza keyframe, and then naenda mbele tena, nika make I namna hiyo hapo, and then I namna hiyo. So unapata animation ya rangi namna hiyo, ni kwamba rangi inakuwa inabadilika badilika namna hiyo. Lakini pia nilichokifanya ni kwamba niliziweka ziwe zinajirudia. So baada ya kuchagua hizi key zote, Shift and E, chague hapa make cyclic hii hapa. Kisha chagua make cyclic, maana hizo rangi zitakuwa zinazunguka zinajirudia hivyo hivyo katika animation yako. Yeah, mwisho wa siku unakuwa umepata kitu kama hicho, which is very good, na kipo tayari kwa ajili ya kurender. Ili uweze kurender, unaweza ukaja hapa katika output settings, ukasema labda unarender katika 30 frames per second let's say, and then end frame yetu iwe labda 600, I don't know 600 sekunde ngapi, labda tuseme 900 sekunde 30, 900, and then huku chini uka specify kwamba unataka iende wapi. Kwangu mimi inaenda katika folder la render, nilikuwa nafanya na test render huko, nasema labda hii hapa ni MN and then accept. Alafu hapa kwenye PNG naenda kubadilisha pawe FFmpeg video, and then yeah, kama una sauti unaweza kuwa umeweka sauti, lakini sisi hatuna sauti, so sitaenda ku explain mambo ya sauti, ila hakikisha hapa una H.264 in MP4, and then yeah, unakuwa upo tayari kwa ajili ya kurender. Zaidi ya hapo, save kazi yako kabla ya kuanza kurender. So Control S and then save kazi yako and then render animation. Ukitumia Eevee haitochukua muda kurender, kama mimi imetumia dakika chache kurender na imemaliza kurender. So yeah, I hope kwamba umeenjoy sana kusikiliza tutorial hii au mafunzo haya, na nategemea kwamba utafanya mazoezi labda kujua zaidi ya hii geometry, mambo zaidi ya kutumia geometry node na kadhalika. Probably unaweza ukashare na vile vile si tukajifunza kutokana na ulichokipata wewe. So yeah, asante sana katika tutorial hii. Tukutane katika tutorial nyingine. So bye bye.